The beginning we warn you. Video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Kuna kijana mmoja ambaye aliposti video hii TikTok akasema kwamba siku hiyo nyumbani kwake alianza kusikia kama kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajigonga vyenyewe, mara taa zinajiwasha na kujizima, na ndipo alipoona atege CCTV camera, kitu alichokinasa inatisha. Did you see it? Tazama vizuri kwenye video ile. Ukiangalia vizuri utaona kulikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anachungulia huku kamera ambapo ilipokuwa. Cha kushangaza ni kwamba mtu yule macho yake yalikuwa yanawaka, na ndipo katika hali ya kushangaza mtu yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha, alafu taa ambazo zilikuwa eneo hilo ikajiwasha. Kijana huyo yeye alisema kwamba huenda ni rafiki yake alikuwa anamfanyia prank, lakini video hiyo baada ya kuiposti huko TikTok na baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni jini ambalo linaendelea kumsumbua katika nyumba hiyo. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera kutokea huko India. CCTV kamera hii ilitegwa hapo mtaani kwa maana inasemekana kwamba maeneo hayo kuna vibaka na majambazi wengi, na hivyo wakaona watege CCTV kamera eneo hilo kwa ajili ya usalama wa watu wanaopita eneo hilo. Na ndipo katika hali ya kushangaza, siku moja usiku wakashangaa kuona mtu mmoja alikuja maeneo hayo na kisha akawa anavuta sigara, alafu baada ya muda mtu yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tazama ilivyokuwa.
Ese no sé en qué momento. Espera que pase ese, ¿viste? Está. Este se ve mejor.
Kama ulivyojionea mwenyewe, mwanzo kila kitu kilikuwa sawa, lakini baada ya muda ikaonekana kulikuwa kuna mtu ambaye alikuja mpaka eneo hilo la kamera na kisha akawa kama anavuta sigara, alafu sigara ile ikawaka moto mkubwa na kisha moshi ukatanda eneo hilo, na baada ya hapo mtu yule akapotea hapo hapo. Kwa upande wako unafikiri nini kilichoendelea hapa? Maana baada ya moshi kutanda eneo hilo mtu yule hakuweza kuonekana tena. Je, kwa upande wako unafikiri video hii ilifanikiwa kunasa mchawi ama ni jini lililokuja eneo hilo na baada ya muda likapotea katika mazingira ya kutatanisha? Tunasubiri maoni yako. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na dereva mmoja kutokea hapa hapa Tanzania, lakini kwa bahati mbaya hatukujua alirekodi video hii akiwa mkoa gani. Lakini video hiyo ilimuonesha kijana huyo alikuwa anaendesha gari nyakati za usiku wa manane, na ndipo katika hali ya kushangaza alipofika barabarani akashangaa kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa haeleweki amesimama katikati ya barabara, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama.
Huu ni usiku wa manane, ukimgonga huyu eh? Jamani, duniani kuna mambo.
Kama ulivyojionea mwenyewe, dereva huyu wa lori alipofika eneo hilo alishangaa kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amekaa katikati ya barabara, na hivyo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Alipoposti video hii ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu walianza kusema kwamba unakuta wengine ni wagonjwa wa akili, na kuna wengine wakawa wanasema kwamba sasa jichanganye, siku mkuta na njaa halafu mkwepe tutakukuta yozdi, na kuna wengine wakasema kwamba hakuna kitu hapo, ni mazezeta hayo. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Maana sisi tulishindwa kuelewa, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ili utuambie hapo kwenye comment unafikiri nini kinachoendelea hapa. I leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Kuna kijana mmoja kutokea huko Filipino alifungua huduma ya internet inayojulikana kwa jina la Internet Cafe. Uzuri ni kwamba ofisi yake ilikuwa ipo karibu na nyumbani kwake, na ndipo siku moja mpenzi wake alipokuja nyumbani kwake akamuomba aende kutumia internet usiku huo, maana kuna baadhi ya kazi zake ambazo hajazikamilisha, na ndipo akamruhusu akaenda kutumia internet usiku huo. Vitu alivyokutana navyo binti yule hakujua.
Just
Mauzauza ambayo yalikuwa yanamtokea binti yule, kiukweli sidhani kama kuna mbongo ambaye angeendelea kukaa eneo hilo.
Ungekaa ukisubiri nini hasa? Sipati picha. Binti yule alishangaa kuona mara vitu vinaanza kujisogeza, mara vitu vinaanza kujirusha vyenyewe, mara kiti kinajisogeza chenyewe, na ndipo alipoona naye inatosha, akaona aondoke zake eneo hilo, kwa maana alivumilia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaona hapana, akaondoka zake. So kwa upande wako unafikiri CCTV kamera ilifanikiwa kunasa mauzauza yalikuwa yanasababishwa na majini ama nini ni kinachoendelea hapa? We leave it to you. Kuna kijana mmoja ambaye alisema kwamba chumbani kwake alihisi kama kuko kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajisogeza sogeza, mara vitu vinajigonga gonga, na ndipo alipokwenda kuangalia akahisi huenda ni paka ambaye alikuwa anachezea chini ya blanketi yake ambayo alikuwa ametandika kitandani, na ndipo alipofunua shuka lake, kitu alichokiona inatisha. Did you see it? So bila unafiki, ingekuwa ni wewe ungeendelea kulala kwenye kitanda hicho? Okay, kijana huyu baada ya kuiposti video hiyo, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda ni panya ambaye alikuwa anazunguka eneo hilo kutafuta njia ya kutokea, lakini akiinua shuka anakimbilia kule kwingine, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni mzimu ambao ulikuwa unapita eneo hilo, ambao ulikuwa unaendelea kumsumbua kijana huyo. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.